Shangazi. Sasa jomba. Bwana shukrani bwana.
Jirani. Sawa.
Sasa shehe. Haina shida.
Sawa sawa ndugu yangu. Poa.
Hapo mimi nitajua nafanyaje.
Sawa.
Niachie nimalize.
Poa.
Hapo. Basi.
Kaka mimi naumwa.
Shanichanganya.
Poa vipi?
Ah, baza, mshamaliza kumbe?
Ah, unauliza mwanangu ushamaliza muda mrefu, yani unaona jua limeshaingia mwanangu, ndo nakuja sasa hivi mshikaji wangu.
Oh, yasema maneno mengi sana mwanangu hapa nimekuja mwanangu nipate ile hela iliyobaki, nipate hela mwanangu kwa sababu gani? Yaani kwa nyumbani kule bibi yangu. Afu ndo yule mtu aliyenilea mimi.
Ah, bibi yako au sio mwanangu? Wewe unaita mikazo zero au sio?
Sio mikazo zero blaza.
Wewe sikia nikwambie mwanangu, yani wewe nakupa kodi, umeshaelewa? Yaani wewe tangia ulivyoondoka bosi kaja anapokuambia hapa, yani hapa nakupa kodi, umeshaelewa? Yani hapa unatia hata kufukuzwa kazi ninavyokuelekeza hapa. Na hapo masuala ya mgao hapo sioni kama kuna mgao wa hela hapa. Hapa hamna mgao wa hela babu. Hapa tushagawana mwanangu, mimi nakusanya mchanga tu hapa natembea zangu. Wewe unaponetea habari si bibi yako anaumwa na nini, mimi sikuelewi wala nini hapa.
Oh, sikia. Nisikilize blaza, nisikilize.
Ah.
Nisikilize kwanza blaza, nisikilize kwanza.
Poa vipi?
Ndio niambia kwamba nitapata 2000, ongeza basi hata 2000. Bibi yangu hali yake mbaya.
Babu sikiliza nakuelekeza, wewe nishakuelekeza. Hapa mwanangu jijini, je ukienda mjini nakuaje mwanangu? Mikazo zero. Kijijini hapa tupo hivi. Je ukienda mjini nakuaje mwanangu? Fanya kazi, mimi nishakuelekeza kabisa mwanangu, acha masiara na kazi. Na ninapokuambia bosi kaja hapa akakutafuta, yani nakwambia wewe unateta kuacha kuachishwa kazi, ushaelewa mwanangu? Kwa mwanangu wewe, yani bora upite hivi mwanangu. Sisi tutagawana hela, tutagawana una hela hata 100 huna hapa mwanangu.
Baza, basi saidia hata buku lako basi mwanangu.
Nishakuelekeza. Ah, buku langu vipi babu? Mimi mwenyewe hela nilopata hiyo na mahitaji nao mimi mwenyewe babu, unaniambia tena nikupe hela babu. Yaani mimi nifanye kazi mimi afu nikupe wewe tena mwanangu. Kwa mimi nikufanye kazi au sio?
Sasa nitafanya nini? Nitafanya nini?
Utajua wewe mwenyewe babu, mimi sielewi wala nini hapo. Mimi nishakwambia mdogo wangu hapa kijijini fanya kazi, unasema wewe sijui matatizo na nini, akusaidia nini matatizo babu? Mimi mwenyewe na matatizo chungu nzima. Fanya kazi, au matatizo huwezi kuyatatua bila hela. Mimi nakwambia tembea mwanangu, bwana tabia zako za kichoko, tembea babu. Pita hivi babu, acha habari zako vipi mwanangu? Nishakwambia hapa hamna hela babu, pita hivi.
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia, wanakusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Tembea.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa.
Nini sasa yaani ndio unaona kitu gani ambacho kinakusumbua sana?
Naumwa. Tumbo linaniuma. Na kichwa kinauma tena huko mbali. Limeanza tu kuuma.
Dada. Hebu unaweza kuniambia kweli?
Na miguu inavuta.
Eh?
Na miguu inavuta.
Sasikia. Unajua bora useme ukweli nifahamu nijue nafanyaje. Kama nenda hospitali au kama nimeita shehe. Sawa. Zungumza ukweli tu wawili tu dada yangu hapa.
Unauma
Mama hayupo, baba hayupo, haya. Unafanya hivyo hutaki kuniambia ukweli.
kaka, mwili wote unauma.
Sasa mwili unaumwa au safari zako za usiku zile zimeshasababisha huko?
Hamna kaka.
Hamjaiba?
Imeanza tu kwenyewe.
Eh?
Imeanza tu
Dada. Bora kweli, bora useme kweli nijue kitu kimoja.
Kaka kweli sijachukua cha mtu.
Sawa. Wewe kachukua dawa sawa? Ah, nakukuta sawa.
Leo tumbo linaniuma.
Wajomba.
Wewe una shwari?
Eh, vipi?
Kama kawaida ndugu yangu.
Oh, diklopa ndapata diklopa hapo.
Ukiwepo unapata mwanangu, zipo.
Eh, weka za 200 hapo.
Anaanza 200. Sawa fresh.
Ah. Ndugu yangu.
Ah, poa.
Ah, get change sio bwana poa, nipe change hiyo. Ushapata data hapo ndio bwana poa.
Hii hapa ndugu yangu.
Poa fresh.
Fresh kaka.
Mitumba mambo
Poa.
mzima?
Mzima. Wala sikujua nani?
Mbona mimi nakujua? Yaani kuangalia na kuona hapo na matatizo mengi sana, lakini shauri umepewa afu hutaki kusikiliza. Cha moto utakiona.
Kwani nani?
Huu sio wakati wa kujuana, ila ndo ninavyokwambia, cha moto utakiona.
Vipi hapo?
Baridi mwanangu.
Fresh?
Chewa.
Utawala.
Full.
Naona.
Basi tupo
Mlipoa vijana.
Hii tumepoa mwanangu.
mwanangu. Si unajua tena hiki ndo kijiji chetu au sio?
Eh, hivi kazi kazi mtaani yani.
Fresh.
Maana katika msiba umeenda kata kuni.
Ah, wewe acha tu.
Wazee doze doze.
Wewe unajua mwanangu, kitokea madili tunaenda. Ni vile vile harakati zetu mwanangu.
La kweli wanangu.
Eh.
Ni marafiki zangu sawa. Kama marafiki zangu leo nawaambia ambacho kinanisibu. Tusaidiane katika moja na mbili.
Ndio.
Unaona sababu ya kijijini yaani kuna vitu vya fulani hivi ni bado vijakaa sawa. Unafanya nini mimi ndio ile tuko hivi. Kwa hiyo sasa kinachonikuta lazima niwashirikishe ili mradi tupeane ushauri. Bwana tupapo tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi.
Ndio ninavyokuwa hivyo. Si unajua tena.
Unaona?
Ndio.
Eh. Sasa bwana leo nimekutana na nani unajua? Kuna binti, yaani binti huyo simjui nani. Sijawahi kumuona katika kijiji hichi, sijawahi kumuona. Ghafla nimesikia Mitume mambo.
Jini.
Mimi nikamuuliza wewe nani? Wewe usinijue. Usitaki kunijua, utanijua tu. Ni Mimi mbona leo kali. Sasa nasikiliza maneno anaongea. Wewe uko masharti, umepewa nini? Umepewa mawazo kuhusu nani dada yako ile ugonjwa wake sijui nini? Umekataa. Sasa sijui umekataa nani walivyokuelekeza wenzako na utakoma na changamoto utakiona. Akapita mule mule.
Mule mule kabisa kwenye pointi mule mule. Kakwambia kila kitu kuhusu kwenu.
Kila kitu kuhusu familia, kuhusu ugonjwa wa sister, kila kitu.
Ah, jini.
Na nguo jini huyo.
Kama sio jini,
Jini huyo. Kwa familia hilo jini.
Kama sio jini basi mchawi huyo.
Ah!
Kigagula namba 1 ya wachawi vile.
Sasa mimi kashangaa huyu demu vipi huyu amejuaje? Na sija kumuona kijijini hapa, sija kumuona. Ndio siku ya kwanza mkutana hapa na habari hizo.
Itakuwa jini la mshikaji wangu. Kwa maneno yake asikilize mjomba. Mule mule.
Kuba babake. Mule mule. Sasa jomba. Ya bado ile bado navuta picha zini sijui nakuaje. Kwa nini unasema
Hapo? Nenda kwa mganga.
Kama mwanangu nenda kwa mganga ndugu yangu kweli.
Hapo nenda kwa mganga hapo.
Sasa kama jini unajua nini? Wewe nenda shehe.
Mimi nachokushauri kile kile alichosema mwenzangu, nenda kwa mganga.
Mwisho wa siku utakuta kakofia ndani mule, utakuta mzoga ndani mule. Shehe wapi nenda kwa mganga?
Baba, nenda kwa mganga ile jini. Kama kapita mule mule, nenda kwa mganga mjomba, ile jini.
Mwanangu. Mwanangu. Ndugu, baba natafuta shehe. So jini? Natafuta shehe.
Sawa. Basi fresh kama nenda kwa shehe huyo.
Unataka kusikiliza ushauri wetu?
Shehe wapi nenda kwa mganga acha noma eh.
Nenda kwa mganga baba.
Baridi wajomba.
Poa poa mwanangu.
Cheza.
Kazi yenyewe ngumu hizi kijijini mdogo wangu.
Kweli jamaa wangu, kazi ni ngumu ila ni vile vile tunatafuta kipato. Tunaelewa?
Ah mwanangu wewe. Hapa nataka tupige chap chap tuondoke leo nitakuwa changamke sasa hapa mwanangu.
Tuondoke.
Unajua tena saa 9 nitakuwa tushaondoka hapa mwanangu. Unajua?
Ndio.
Eh mwanangu. Alafu mwanangu sikia nikuelekeze. Unajua mwanangu mshikaji wetu anasumbua dada yake mwanangu.
Najua kweli.
Kwa mwanangu asipende kwa mganga hapa anaweza kafia ndani yule dada unajua.
Wewe unakumbuka tumshauri nini yule?
Tumeenda kwa mganga.
Sawa, yeye sasa anaenda kwa shehe.
Ndio.
Mimi nenda kwa shehe. Mimi nenda kwa shehe na mshauri nenda kwa mganga hataki. Wewe muache. Mimi nenda kwa shehe, nenda kwa shehe, wewe muache, akija kumfia mule ndani dadake atajua yeye.
Tunajua tena hapa kijijini mashehe wengine wa mchongo hapa.
Mashehe mchongo wapi? Yeye sasa nenda kwa shehe, mwache aende kwa shehe, akija kumfia mule ndani atajua yeye. Mimi mshauri nenda kwa mganga hataki, mwache aende kwa shehe.
Sawa kama ataenda kwa shehe, ila mashehe wa mchongo hapa kijijini hapa. Hapa kijijini hamna mashehe hapa. Wote waliobaki mashehe vijijini kwetu hapa wote waongo waongo wa mashehe ubwabwa. Hakuna shehe kijijini hapa.
Sasa niongee mara ngapi? Maana anasema nenda kwa shehe, mwache aende kwa shehe. Shehe nenda kwa mganga hataki.
Hata waganga unaona kwa waganga wako vizuri.
Kwa yule dada yako wewe.
Sio dadangu.
Sasa inakuhusu nini? Yeye akija kumfia ndani atajua yeye. Yeye sasa nenda kwa shehe. Wewe mwache aende kwa shehe atajua yeye akija kumfia mule ndani.
Kwa hiyo rafiki aende kwa mashehe au sio?
Eh, wewe mwache. Yeye atajua yeye. Mimi nenda kwa shehe, nenda kwa shehe mwache.
Basi sawa bana kama umeafiki hivyo.
Sema nini? Yeye ende kwa shehe, ende kwa mganga mimi inusu. Yeye atajua mwenyewe ikija kumfia mule ndani atajua yeye.
Basi sawa.
Kaka vipi? Unapita njia yote, kwani njia ya kwako hii? Au ulikuja ukaitengeneza hapa katika hichi kijiji? Au umeambiwa njia ya baba yako au ya mama yako au ya ndugu zako hapa? Vipi kaka, yani mawazo yako yote wengine utuoni mpaka unakuja unatuparamia.
Tusifike mbali sana mpaka tuanze kutaja na wazazi, sio jambo jema. Mimi nikuombe tu samani kutokana na mawazo nilionayo, ndio maana nimeshindwa kuangalia mbele dadangu. Naomba nisamehe.
Najua na mawazo sana, lakini mbona nikuangalia naona matatizo yako ni madogo sana.
Dogo tena kivipi tena? Kivipi dadangu? Afu tena isitoshe mimi sikujui ujue.
Ndio, lakini huu sio muda sahihi wa kufahamu kuwa nimeyajuaje matatizo yako. Ipo siku utafahamu nimeyajuaje matatizo yako. Sawa.
Dadangu, usinitishe. Japokuwa ndio sikujui, lakini naomba tu nisamehe maana watu tunafika mbali.